Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa ameahidi kwamba anakwenda kumsupport Baba Levo kwa hali na mali katika safari yake ya kuingia bungeni mwaka 2025, pamoja na kwamba safari haijakuwa rahisi na Baba Levo bana hajafanikiwa kuchaguliwa ama kuteuliwa na wajumbe kuwa moja kati ya wagombea ambao watakuwepo kwenye debe. Sasa Diamond Platnumz bana, pamoja na yote ameamua kumwandikia ujumbe mzito sana Baba Levo, kumpa hongera na kumtakia kila la heri next time, au sio bana, kutokana na kwamba si ameshindwa na hakuchaguliwa na wajumbe. Sasa kupitia Insta story ya kwake Diamond Platnumz alikuwa ameandika ujumbe mzito kwa ajili ya Baba Levo na Baba Levo akaja ka screenshot na kuweka kwenye Instagram ya kwake. Sasa ujumbe ulikuwa unasomeka kama hivi: Kwa kushiriki kwako kugombea kwa mara ya kwanza tu na kuwa mshindi wa pili tena uliopita kwa kura ndogo kiasi hicho, tena na mgombea ambaye alikuwa ndio mbunge wa jimbo hilo, tafsiri yake ni kwamba Kigoma inakupenda sana na ina imani kubwa na wewe. Hii ni heshima kubwa, najua kuwa hata kama si leo basi wana Kigoma nasubiri hata kesho uwe mbunge wao. Proud of you. Yes, hapa Baba Levo amepewa hongera na Diamond. Na Diamond anasema kwamba huu ni uthubutu wa hali ya juu tena sana kwa kuwa amegombea kwa mara ya kwanza tu, lakini amefanikiwa kuchukua nafasi ya pili, alafu amepitwa na kura ndogo sana, chache sana. Unakumbuka Baba Levo alikwambia kwamba alipitwa na kura 88 tu, na kumbe aliyempita bana ni mbunge wa sasa hivi wa Kigoma ambaye anataka kupigania kupewa nafasi nyingine tena mwaka 2025. Sasa kwa upande wa Diamond bana, he's so proud, yani anajivunia sana kwa hichi ambacho Baba Levo anakifanya, na ameweza kumdhibitishia Baba Levo kwamba anapendwa na anapendwa sana na wananchi wa Kigoma. Sasa kama hakufanikiwa leo, bado kesho wana imani naye kwamba wanasubiri tu, ipo siku Baba Levo atakuja kupita na awe mbunge wao. Lakini pia Baba Levo baada ya kuweka screenshot yake alikuja sana kumshukuru Diamond pale chini na kusema kwamba asante sana mzee Lukuga na kumtag Diamond Platnumz kusema kwamba kwa maneno mazuri ya kunipa moyo bana. Niliona pia comment ya Wolper Stylish pale chini. Sasa Diamond amekuwa bega kwa bega na Baba Levo toka siku ya kwanza Baba Levo anatia nia ya kutaka kuwa mgombea wa chama cha CCM kuweza kugombea ubunge katika eneo ama katika jimbo la Kigoma mjini, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa, ila Diamond amempa hongera zake. Sasa inaonyesha kabisa kwamba Diamond pia alikuwa amemweka Baba Levo moyoni, alikuwa anamtakia sana kila la heri katika hili, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu bana imekuwa ni tofauti kidogo. Baba Levo inabidi sasa aendelee tu na shughuli zake za uchao bwana.